Akizungumza katika ufungaji wa mafunzo ya utengenezaji wa viungo bandia katika hospitali ya Mnazi Mmoja pamoja na kupewa zawadi kwa wahitimu wa mafunzo hayo, Ndugu Issa amesema endapo wananchi watajenga utamaduni huo, jamii itaishi kwa matumaini. Hata hivyo, mkurugenzi amewataka wagonjwa wenye matatizo hayo ya ulemavu wa viungo kutojisikia unyonge, kwani kila mtu ni mlemavu mtarajiwa.
Magari tunaendesha tunavyopenda, huwezi kujua chochote kinaweza kutokea wakati wowote kwa yoyote. Kwa hivyo tunapaswa tuseme alhamdulillah kwa Mungu aliyotujalia, tujitahidi tuseme kwamba tutumie hizi nyenzo tulizopewa, wala tusione tabu. Fanyeni mazoezi na nyie mwe mabalozi kwa wengine, semeni hasa kwamba jamani, hili linawezekana. Nimeona, nimesoma, nasema nimepita humu, nimesoma mambo mengi.
Katika risala yao, wagonjwa wenye matatizo ya viungo bandia na madaktari waliopatiwa mafunzo ya matumizi ya viungo hivyo wameushukuru uongozi wa hospitali kuu ya Mnazi Mmoja pamoja na wakufunzi kwa kuwapatia mafunzo pamoja na wale wagonjwa kuwapa miguu bila ya malipo.
Pia natoa wito kwa watu wengine kwamba kupata tatizo la mikono imeweza kutibika kwa nchi yetu ya Zanzibar kwa sasa hivi, kwa sababu misaada tayari tunapata, na nashukuru kwamba nimepata mkono bila malipo yoyote.
Kuwashukuru ZOP kwa kutusaidia na kutupa miguu hii bure bila kuchangia kitu chochote. Tunawashukuru sana, tunawaomba wasichoke kutupa misaada na waendelee kutusaidia kila wanapoweza kadri ya uwezo wao.
Nikiripoti mimi ni Afua Hamad wa ZBC.